Hii mada ya ODM at 20 ni kitu ya maana sana. At first, founder members wa ODM, tukianza Mudavadi alikuwa, William Samoei Ruto alikuwa, hata huyu Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa ni watu wa ODM wa kitambo. Orengo Nyatieng ni watu wa ODM wenye wameanza ODM. Anyang' Nyong'o, hawa ndio founder wa ODM. So Orengo akiongea, anaongea kama wale wenye walianza ODM. Wakati Orengo anaongea, anaongea kama ule mwenye ako na uchungu. Hawa ni wale mmoja washashikwa juu hiyo chama ya ODM. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Winnie Odinga.
Order, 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 member.
Winnie,
There's a point of information from our fellow member.
okay, thank you.
Kamau wa Kisumu, mbunge mtarajiwa Kisumu County, ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa kwa ODM Kenya. So tulikuwa na ODM mbili. Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, hiyo ni ODM Kenya. So ukizungumza ODM wa saa hii, ODM ya cartel hii, Uhuru Kenyatta yuko kwa hiyo cartel, Kalonzo yuko kwa hiyo cartel. So hii ni ODM ya 207.
Wewe, wewe, wewe.
Okay. Thank you. Okay. Okay, mbunge, thanks for the information. Nimesikia sasa hii ni ODM ya Makatel. So hii ODM ya Makatel sasa hii ya Oburu hii ndio sana naongelea. Lakini mimi nashukuru Mungu.
Ndio niko na
Winnie mwenyewe ndiye amebaki na ile power ya babake. Hata nyinyi mkiona. Ukiona Winnie mwenyewe kuolewa si issue, ataolewa tu. Winnie ndiye ako na ile nguvu ya babake. Uliona wakati William Samoei Ruto alikuwa anakata cake. Oburu mwenyewe alikuwa anataka kula cake, lakini Winnie akamwambia tema hiyo kitu. Usimeze. Juu ile power yenye babake alimpea. Oburu anakula tu ovyo ovyo. Ruto amekata cake ameleta kwa sahani. Oburu ashafungua mdomo. Winnie akamwambia usimeze. Usimeze hiyo kitu. Leo hiyo Oburu hata angekuwa hospitali. Tunga so mimi naongea kama mimi mwenye nilikuwa Mombasa nikaona kitu inaendelea.
Yes, ongea.
Mimi nikiongea naongea kama mwenye alikuwa Mombasa.
Ulienda kufanya nini na wewe ni wa DCP?
Nilienda Mombasa.
Wewe si ni wa DCP?
What is this issue?
Wewe si ni wa DCP?
So Winnie Odinga, chunga sana Oburu. Linda baba yako. Usimpe nafasi. Mimi Speaker, mimi nikiongea naongea kimimi kama Kamau. Wewe kuja uongee wewe kiwewe. Unasikia? Wewe ukitaka kuongea kuja useme hiyo point yako kiwewe.
Order. We, mwalimu, order member.
So watu wa ODM.
Order, order. We. Sasa mtu information ama ni swali? Just have a question to our fellow member.
Mimi niko na objection, Mr. Kamau.
Songa kwa kamera. Kamera.
Oh, hapa. Yes. Oh, niko na objection.
Yes.
Ile keki anasema ati Winnie alimnyang'anya.
Object.
Oburu alikataa hiyo keki juu ilikuwa na sukari nyingi, ndiye akakataa.
Unajua aje? Sasa hiyo ni swali.
Nasikia hawa.
Endelea mweshi.
Spika, nakwambia nyinyi watu wa two term mmechanganyikiwa. Wewe ulijua aje keki kuna sukari mingi? Na Ruto mwenyewe alikula hiyo keki. Na hata ile spoon yenye William Samoei Ruto alikuwa anapeana nao cake, Winnie alikataa hiyo spoon. Winnie akaokota spoon yake ingine. Lakini Oburu alifungua mdomo. Hadi anaambiwa tema. Akaachana nayo. Oburu, chunga sana, wewe ni mzee. Chunga sana. Hii serikali ni mbaya, wacha kukula ovyo ovyo. Kama unataka cake uko na pesa, enda ununue cake ukule. Wachana vitu za bure. Kaa kama ndugu yako. Hii serikali ya William Samoei Ruto ni chafu. Na ukitaka kukufa haraka, kula ovyo ovyo hivyo. Kula ovyo ovyo. Hii serikali si mzuri. Kama Winnie ndiye amejua hii serikali si mzuri. Ako tu hapo.
Juu wanapima venye iko maneno iko. Lakini kama 2027 watu wa ODM msimame imara. Msikubali kuona, msikubali hii party yenu muingize kwa UDA. Coming 2027 hii ODM tunataka kuona kama inatoa aspirant ya president. Hiyo ndio ODM itakuwa na nguvu. Na msikubali kiti ya deputy, hakuna kiti ya deputy. Deputy mtatolewa venye Gachagua ametolewa. Na Mr. Speaker, mimi namalizia nikisema hivi. Namalizia tu dakika moja Mr. Speaker, tafadhali. Sisi kama watu wa one term tunateseka sana.
Sema wewe.
Mimi kama mtu wa one term nateseka sana. Na mimi nilikuwa nasema hiyo kitu hapa. Na nimekuwa na watu wengine hapa, mtu wa kwanza wewe Rigathi Gachagua, tunateseka. Na tunakwambia Matiang'i tunateseka hapa. George Natembeya, Kalonzo Musyoka, na hatuwezi kuwa tunakufa njaa na nyinyi wenyewe mnasikia vizuri hapo. So nyinyi wote watu wa one time viongozi, tafadhali, tunaumia hapa Jacaranda, tunaumia. Hatutavuka kwa two term. Mtu angalie na macho mzuri. Speaker, waje niombe, si hata wewe nitakupea nikipewa.
Vile ameenda kwa kaburi hakuna chenye hajaitwa kwa hii nchi. Kwa hivyo Winnie Odinga, mimi nataka nikuambie, umeingia katika ulingo wa siasa, lazima ukubali hayo nimesema, maana saa hii mahali imefika. Mimi nakuona kweli ulikuwa unatembea na marehemu Baba Raila Amolo Odinga, na tunajua huenda ile siasa ya Raila ikawa ndani yako, lakini kitu inaitwa kingpin hiyo bado sahau, sio rahisi saa hii. Lazima you have to pay the price, lazima you have to pay the price ndo uweze kufika kwa your destination ambaye ni mambo na ni kukua kingpin ama queenpin. So watu wasikudanganye saa hii Winnie Odinga, na usidanganywe na wakora wengine wanaitwa kina Orengo. Orengo asikukalishe chini akakupotosha. Orengo ni wakora. Hiyo grupu ya Orengo ni grupu ambaye hakuna mahali inapeleka watu, hakuna mahali inapeleka watu. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, siasa mahali imefika saa hii saa hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye alishalala, na saa hii siasa sasa ndio imechacha, ndio imechacha saa hii. Kwa hivyo mtu mwenye anakuja kutukana Oburu Odinga, Oburu Odinga ako na hekima, na Oburu Odinga asukumi kama wheelbarrow. Oburu Odinga ye ni mtu ambaye ako na maono, na mimi ninasema wenye walichagua Oburu Odinga akuwe party leader ODM hawakukosea. Ukichukua hii party upatie hawa wengine wanarukaruka hawa, I'm telling the truth, hii party itaenda kupigwa mnada, sikudanganyi. Wakati Raila Amolo Odinga akiwa angali bado hai, alipokuwa anaenda AU, kwa nini hakupatia Orengo party ya ODM akapeleka akapatia Anyang' Nyong'o? Raila Amolo Odinga kona hekima, alikuwa na hekima, alikuwa anaona mbele. Kama saa hii Raila ndio huyo hatajamaliza miezi 2 kwa mchanga, Orengo ameanza kutaka kugawanya chama cha ODM, anataka kuanza kugawanya chama cha ODM. What if angepatiwanga ODM Raila akienda AU, si angeenda kufanya nayo malaya? Wacha niwaambie, na ndio kwa maana kwa Biblia kuna ule kijana alipatiwa mali na baba yake, akaenda akafanya nayo umalaya, akaenda akalemewa na maisha, ndo akarudi. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga yeye hakukuwa mjinga, akichukua chama cha ODM na kuacha kwa mikono ya Anyang' Nyong'o. Sasa mimi nataka niseme hivi, Anyang' Nyong'o mwenyewe amesema na akasema ODM kuna watu kutoka mlima ambayo wanalipa Sifuna, wanamlipia nyumba, wanalipia ama jamaa wenye walikuwa wanamwasi Raila, wamepatiwa pesa, wamepatiwa pesa.
Speaker.
Anyang' Nyong'o amesema, mimi nitasema ukweli, tutafichana, tutafichana.
Speaker. Speaker.
Kuna makatel, kuna majambazi, Kuna wakora kutoka hapa mlima ambayo wanataka wanunue ODM, wagawanye ODM. Na waambia ODM, Joho simama imara, Simba Arati simama imara, Mbadi ODM nasema simameni imara, wachateni na hao wakora.
Spika.